Mhagama atafuatiwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe. Mheshimiwa Boniface Mwita Getere atafuatia.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami nikushukuru sana kwa kupata hii nafasi muhimu kuweza kuchangia mswada huu uliopo mbele yetu, na nianze tu na kusema kwamba ingie kwenye record kwamba ninaunga mkono hoja huu mswada ugeuke kuwa sheria. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba pia niondoe upotoshaji mdogo unaoendelea wa kwamba tunashughulika na sheria 9. Mswada ni mmoja, unafanya marekebisho kwenye sura 8. Ninatambua wadau wengi humu ni wanasheria, watalichukua hili kama maelezo sahihi. Hakuna sheria 9. Mswada huu ni mmoja, una sura 8 na hizo ndizo tunazozifanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, pia niendelee kukupa comfort.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Niendelee kukupa comfort kwamba
Mheshimiwa Mhagama, kuna taarifa. Mheshimiwa Salome.
Napenda kumpa taarifa mzungumzaji kuwa muswada huu unajadili mabadiliko ya sheria 9. Sheria ya makampuni sura 212, sheria ya haki miliki sura 218, sheria ya filamu na michezo ya kuigiza 230, sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali sura 56, sheria ya vyama vya kijamii sura 333, sheria ya takwimu sura 351, sheria ya wakala wa meli sura 415 na sheria ya muunganisho wa wadhamini sura 318.
Mheshimiwa Mhagama, naipokea taarifa hiyo.
asante Mheshimiwa Naibu Spika, nasikitika kwamba siwezi kuipokea hii taarifa kwa sababu kama ambavyo yeye mwenyewe alishakiri kwamba kamati imekaa weekend nzima kufanya kazi hii, ina uwezo wa kutofautisha kati ya sura 8 na sheria 9. Hatujadili sheria kamili, tunajadili sura katika sheria hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maslahi ya Watanzania, naomba nitumie muda wangu uliobaki kuishauri serikali. Moja, nianze na kuipongeza kwamba tunazo principle tatu ambazo mimi ninazitumia katika maisha. Principle ya kwanza ni kufocus, ya pili ni kusustain efforts, na tatu ni kuconcentrate resources. Kama taifa tumejikita kwenye kuijenga Tanzania ya viwanda, na ili tuijenge Tanzania ya viwanda tunahitaji kujenga mazingira bora ya makampuni yanayoshiriki katika kukuza biashara nchini. Makampuni haya tukiyaacha yamekaa holela holela kiasi ambacho hatuwezi kutofautisha kati ya kampuni ambayo ni guaranteed na kampuni ambayo ni shareholding. Hatuwezi kuona namna gani tunaweza tukaratibu biashara nchini. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Spika, kwa sheria hii ya makampuni sura ya 212 ambayo serikali inapendekeza marekebisho yake, ninaiunga mkono kwa 100% kwa sababu inaenda kuisaidia serikali kwanza kujua walipa kodi ni wangapi kama makampuni, kwa sababu tuna makampuni yamesajiliwa kama makampuni lakini yanafanya kazi yenye malengo yasiyo ya faida. Sasa kwenye makampuni kama hayo hatuwezi kwenda kuchukua kodi. Kwa hiyo eleweke kwamba lengo la kuyaratibu haya, yale makampuni ambayo yanakwenda kufanya shughuli ambazo sio za kifaida, sio za kibiashara, yabadilishe utaratibu, yakajisajili chini ya sheria za NGO. Sheria ya NGO namba 56 itakuwa ni utaratibu mzuri. Sasa tutajua nani analipa kodi na nani halipi kodi. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nitajikita kwenye maeneo ambayo pengine wajumbe waliotangulia hawakuyagusa, na hilo ndilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hii ajenda ya NGO kwa Kwa maana ya mashirika yasiyo ya serikali limeleta kelele nyingi sana na pengine limepeleka meseji ovu ambayo serikali haikukusudia kwa wadau. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ieleweke kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali nchini ni wadau muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu. Mashirika haya yanatusaidia kufanya tafiti mbalimbali, yanachangia serikali, yanachangia halmashauri zetu za wilaya, zinashirikiana na wakulima, na maendeleo makubwa ambayo tumeyapata mpaka sasa huwezi kuondoa mchango wa taasisi zisizo za kiserikali, na hii serikali inaijua. Kwa hiyo wenzetu wasipeleke meseji tofauti. Mashirika haya ya kiserikali yametusaidia sana katika masuala ya sera. Zipo sera nyingi ambazo zimepitiwa na zimekubaliwa ambazo zinaongoza shughuli mbalimbali za nchi yetu, zina mchango mkubwa sana wa wadau ambao ni NGOs. Kwa hiyo mchango wa NGO nchi hii ni mkubwa sana, na baadhi ya wadau humu ndani tusiwapotoshe wananchi na wala tusiwakatishe tamaa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi nzuri sana katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hii inalenga kuziratibu hizi NGOs, kuzijengea mazingira rahisi ya kufanya kazi, ili pale ambapo wanakutana na vikwazo kama NGOs waweze kusaidiwa. Sasa imechukuliwa tu upande mmoja, ni kana kwamba serikali inataka izifute. Hakuna mahala ambapo katika miswada hii yote tuliyopita kuna mahala ambapo pamekusudia kuifuta NGO inayotekeleza wajibu kwa mujibu wa sheria. Katika eneo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa tu na ushauri moja tunayoyaona katika NGOs. Kama nilivyosema, zipo NGOs zinafanya kazi nzuri sana, lakini zipo NGOs kama vichaka vya wala fedha za wafadhili. Sasa serikali ina wajibu wa kuona kwamba fedha zinazoingia nchini kwa malengo ya kusaidia, iwe utafiti, iwe masuala ya sera, iwe masuala ya wananchi wakulima wadogo wadogo, iwe kwenye maeneo ya elimu, kwenye vyuo vikuu, ili mradi kwamba fedha hii ni ya wafadhili na inalenga kuboresha maeneo hayo, ifanye kazi zilizokusudiwa. Utaratibu uliokuwa huko mwanzo ulikuwa ni kila mwaka NGO hizi zina submit financial reports zikiwa audited. Na utaratibu wa sasa umeboresha tu kwamba tusisubiri baada ya mwaka mzima, tuwe na quarterly reports ambazo zinaonyesha kwamba nini kimefanyika katika kipindi hiki cha miezi mitatu, nani wamenufaika, wamenufaikaje, fedha kiasi gani kimetumika, kuna ubaya gani katika jambo hili. Ni utaratibu wa kawaida, ni transparency. Kama ambavyo tunazitaka halmashauri zetu za wilaya zifanye kazi kwa kuzingatia transparency, kama ambavyo tunaitaka serikali kuu ifanye kazi kwa transparency, na vyombo vyote vingine vinavyoisaidia serikali zikiwemo NGOs lazima kuwe na transparency. Mimi ninaamini wadau wengi wanajua umuhimu wa transparency, hili halitawasumbua. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipokuja kwenye kamati alifafanua aina gani ya reports zinatakiwa kila miezi mitatu. Na kama wadau watapata nafasi na mashaka, watumie nafasi hii kujielimisha kupitia mamlaka husika, zitatusaidia kuelewa. Mheshimiwa, kwa maslahi ya muda nilikuwa na mchango mrefu kidogo, lakini basi niishie hapo na ninaunga mkono hoja. Asante.
Asante.